Gilly Bonny Online TV.
Brother, vipi? Hapa ndo kwako. Umesajiliwa kufanya biashara ya nini? Bidhaa za dukani. Umesajiliwa kama kampuni au kwa jina lako? Kwa jina lako. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe unafanya biashara, sio kampuni, sio? Ni wewe mwenyewe. Sawa. Na leseni yake unayo? Sasa biashara iko wapi? Leseni yako hebu nionyeshe. Leseni umetoa kwa ajili ya kazi gani?
Kwa ajili ya duka la rejareja.
Duka la rejareja.
Ndio.
Fungua wewe, fungua, fungua. Na hizi ziko nyuma huku, kule kwenye display hamna kitu chochote. TRA mnanielewa kwanza? Kule mbele hamna biashara yoyote inayoendelea. Kwa hiyo estimates zenu ni almost negligible. Lakini hizi ndio biashara ziko kwenye at the background. Wewe unafanya kazi gani?
Bodaboda.
Boda boda.
Ndio.
Ilikuwaje mpaka ukafika huku?
Akaniambia nije hapo Boma eneo za fanana, nikamfuata. Kufika pale ndo akaniagiza kwa huyu baba hapo. Niagiza Rivera na
Ulipofika kwa Frenki akafanyaje? Akakupa na risiti?
nilimuuliza risiti, akanipa risiti, lakini aliniambia risiti ni ya jana.
Na ule mzigo ndio pale.
Huyu alikupa oda?
Ndio, alinipigia.
Alikupa oda ya nini?
Na Kanyagi tatu na tatu.
Yenye thamani ya shilingi ngapi?
4,000 na 2,000.
Ulimpa risiti? Alikupigia lini huyu jamaa?
Alinipigia leo.
Leo ulimpa risiti? Ile risiti hapo umeitoa wapi bwana? Ile risiti umeitoa wapi?
Baba ndo
Wewe ndio ulimpatia eh?
Nipigia.
Ah.
Ndio.
Hii risiti inahusiana na nini? Soma.
Hapo juu.
Imeandikwa jina la kampuni gani?
Maina.
Eh?
Maina.
Maina.
Ndio.
Maina nini? Soma mpaka mwisho.
Maina Holding Limited.
Unakumbuka pale nje nimekuuliza unafanya kazi kama kampuni au kama mtu?
Kama mtu.
Wewe ndo Maina.
Mr. Maina.
Hii risiti ulitoa wapi?
Nilinunua nao mzigo jana.
Alafu ukampa huyu asafirishie mizigo leo. Si ndio?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Ulimpa asafirishie mizigo leo barabarani, si ndio?
Ndio.
Wewe unafanya biashara gani?
Ni dereva kwa Maina.
Ni dereva?
Kwa Maina.
Wewe ni dereva wa Maina tena.
Ndio. Ndio.
Na wewe una duka lako.
Ndio.
Mizigo yako unaagiza kutoka wapi?
Mimi. Kwa Maina.
Eh?
Kwa Maina.
Hizi pombe unaagiza kutoka kwa Maina.
Ndio.
Wewe ni mfanyakazi wa Maina, sio?
Ndio.
Kampuni ya Maina ambayo inamsambazia huyu mizigo.
Ndio.
Na wewe ni dereva wa Maina, si ndio?
Ndio.
Kwa nini haununui mizigo kwa nini haununui bidhaa Boma kwa Maina, unakuja kununua hapa kwa huyu ambaye wewe naye unapokea unasambaziwa na Maina?
Aliniambia na revela za bei rahisi.
Alikwambia
Akaniambia na revela za bei rahisi, angalia jinsi ya kuziuza za kuuza mtaani. Nikamwambia basi.
za mtaani maana yake nini?
Yaani za mtaani kwamba ni fake nafikiri. Ndio maana za mtaani.
Ndio maana yake.
Ndio.
Mazao haya. Huu ni unga, chakula cha kuku hiki, sio? Haya haya haya. Shika.
Okay.
Kwa nini unaziweka humu ndani? Wataalamu wa TRA, sio?
Tupo.
Mmeelewa haya mambo haya sasa eh? Sasa ili mimi mniambie TRA, mnijibu swali moja tu rahisi sana. Kama hizi ni za mtaani, mniambie ile risiti kama ni halali au sio halali. Inasemaje? Ni connection kati ya mashine na hii.
Hivi connection kati ya mashine na sehemu.
Tunabeba, tunaweza tukatafute kwenye mtandao.
Yes. Ni kweli.
Si ndio?
Ndio.
Tuchukue hii nani tukaangalie kwenye mtandao bana. Ninyi namna gani mnaweza mkaascertain kodi halisi na halali ya serikali? Tumekuta makreti mangapi ya bia pale? Hauja declare. Hizo bia hauja declare wala hukuwahi kusema popote nafanya biashara ya bia.
Hujawahi kusema popote hii ni biashara ya kwako. Wewe unasema kaduka kale karejareja na estimates zipo pale. Maana yake kuna makubaliano kati ya kwako na yule anayekusupply hiyo bidhaa. Ndio maana hamuongei kwa kutumia delivery note wala hamuongei kwa kutumia invoices. Mnaongea kwa kutumia simu. Nipe mzigo wa milioni 100 leo. Kwa barabarani unaweka milioni 3, milioni 4, milioni 5. Wewe afisa biashara wewe.
Ndio mkuu.
Wewe ulitoa kibali cha hii biashara hii?
Hapana mkuu, sijatoa.
Naye anajiita mfanyabiashara mdogo. And you've seen this. Kuni conspiracy ya wafanyabiashara baadhi wasio waaminifu wao.
Huwa nikivuna nawekaga mahindi mkuu.
Ukivuna
Huwa naweka mahindi.
waga, ukivuna unaweka mahindi.
Ndio.
Unaweka mahindi yakiwa yananukia diesel.
Ha?
Unaweka mahindi yakiwa yananukia diesel. Umeniambia hana kitu, sio? Ndio umeniambia hana kitu. Na hii ni diesel imejaa, na hii ni diesel imejaa. Ulikosa kwamba alikwambia ni original.
Hapana.
Alikwambia kwamba
Ni fake. Ni fake.
Alikwambia ni fake.
Ndio.
Na wewe ukujua ni kosa kwamba kuuza vitu fake ni halali.
Ni shida mkuu kwa sababu.
Mnatengeneza magongo piwa, yani mnafanya watu kuwa mazezeta huku mtaani. Halafu hakuna kodi yoyote ya serikali inalipwa. Mmekaa tu hapa mnajiita sijui matajiri. Tajiri gani kwenye mazingira ya kudhulumu na kuua watu hapa? TRA sikilizeni. Kinachoonyeshwa ni haka kadudi haka kaduka haka. Ndio kinachoonyeshwa kwamba declaration kwamba huyu mtu ndo anafanya hii biashara. Tumekuta makontena mangapi huko nyuma huko?
Mengi sana.
Zile kreti 800 ziko pale nyuma. Brother, unafanya biashara simenti zote hizi, you never pay a dime kwenye serikali.
Sasa sina.
Una document gani halali umetupa mpaka sasa hivi? Wewe kuna document moja halali umetupa wewe? Na receipt TAKUKURU, wako wapi TAKUKURU hapa? Ya, kwa taarifa yako, huyu aliponunua pombe ya 400,000 alipewa risiti ya jana na risiti na jina la Maina. Sio risiti ya kwake. Wewe FD machine yako iko wapi?
Iko TRA.
TRA mmechukua ya nini FD machine?
Ni kwenda kwa update, sijui ana update nini ile kuna nini.
Yaku?
Kuna hizi nani wanaza nani unaweka sijui ni jambo gani
Sanare iko wapi?
Niko hapa mkuu.
Bana niambieni wewe ndio uko hapa bana brother, wewe ndio kaimu.
Ndio.
Hey, nijibu sasa nachokuuliza brother.
Mkuu, kuna nani, kuna updation ambazo zinafanyika.
Kwa hiyo mna mashine ya huyu jamaa.
Hapana, ziko kwa supply.
Ziko kwa supplier. Umechukuliwa lini?
nipeleka tarehe Alhamisi wiki iliyopita.
Leo Alhamisi wiki kodi inaingiaje? Sanare.
Haingii mkuu.
Siku 7, niambie ana print vipi?
Hajatupa taarifa yoyote.
Ulipi kodi za serikali na ninyi ndio wa kwanza kulalamika kwamba vyuma vimekaza. Kumbe mnaibia serikali. Mnaiba fedha ambazo zingerudishwa huku kwa wananchi kufanya kazi za maana huku. Mnasema serikali ya Rais Magufuli vyuma vimekaza. Mmeibia watu kiasi hichi. Tuangalie tu. Wewe unakaa na mamilioni ndani haya, maanake huwezi kuyapeleka benki, utaulizwa pesa umetoa wapi na unadai kwamba upati faida. Si ndio tafsiri yake? Mamilioni yako ndani humu. Na unaweza kifeki na unajua ni feki na unamwambia huyu njoo nunua kwangu ni feki. Bana tupimie bana. TRA wako wapi? Tupimie hii sticker. Hapa mtandao umerudi kidogo. Tupimie bana hii sticker. Tujue hii sticker ni ya wapi bado. Tule Boma Ng'ombe tutafika mtandao utarudi.
Ndio.
Utakuwepo, si ndio? Hata ofisini kwako tunaweza kwenda. Tuende ofisini kwako kwanza. Wote kabisa tunaenda ofisini kwako. Tupimie kwanza kwa TRA, tujue what has happened. In the meanwhile, OCD, weka ulinzi kwenye hii nyumba. Utaulinda hii nyumba mpaka asubuhi wewe na vijana wako. Vijana wako watalinda nyumba mpaka asubuhi. Huyu na huyu mke wake wakamate, alafu wakabidhi kwa TAKUKURU. TAKUKURU, ninyi mtacheza mchezo wa TRA kwa miaka 5, nini kimekoseshwa kwenye serikali hii mpaka hiyo fedha ilipo. Ikishindwa mnajua cha kufanya.
Hizi konyagi.
Q kubwa 6 zote 7 E kubwa B 7 E kubwa 9 8 2 3 9.
Hiyo.
There is not not found.
Ile fake sio?
Yaani haina taarifa yoyote ya stendi hiyo hiyo.
Yeah.
Yeah.
Kwanza tumefanya scanning, tunaita scanning ya Ya zile chupa ambazo za pombe zile, na mmekuta kwamba kila chupa ina mismatch na taarifa zake za ile nini ile receipt ina mismatch na kampuni ambayo ndo mlipeleka stika zile za TRA.
Ndio scan.
Kwa maana hiyo, na tumekuta kwenye cases 4 kuna stika nyingine ambazo humo humo kwenye hizo fake hazisomi kabisa, na mnao ushahidi hapa. Kwa hiyo ukimismatch kama stika ni original ya TRA lakini stika ya maji ukaikuta kwenye unga, kesi ambayo tumeikuta hapa mara nyingi sana, maana yake ndio ushahidi namba moja kwamba hata kinywaji kilichopo ndani sio sahihi. Kesho tukutane saa 3 ofisini.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.